Andika Kristo tumaini letu, msaada pekee wakati wa mateso. Kristo tumaini letu, msaada pekee wakati wa mateso. Andika Zaburi 121. Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Tangalia pia Zaburi 20, Zaburi 20 mstari wa 6 mpaka wa 7. Lakini tutaenda kuangalia Yohana 5 mstari wa 7. Tuanze na Yohana 5 mstari wa 7. Anzia mstari wa kwanza mpaka huo wa 7.
Haleluya. Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, wagonjwa walikuwa vipofu, viwete, nao walipooza, wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mwenye ugonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Bwana, sina mtu wa kunitia birikani.
Maji yalipotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
7.
8. Labda nirudie 7.
7, rudia 7.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia kisa cha huyu mtu aliyekuwa kwa umri wa mtu mzima miaka 38 akitaabika kutafuta msaada. Alizunguka kwa kipindi kirefu akitafuta msaada, asijue ya kwamba msaada uko kwa nani. Yaani wametafuta misaada.
Yesu asifiwe. Msaada. Kristo tumaini letu, msaada pekee wakati wa shida. Haleluya. Tumezunguka sana kwenye mambo yetu. Wengine tayari tunao umri kama huo miaka 38, lakini bado ngoma draw. Haleluya. Kama ni wizi umefanya, lakini bado ngoma ni draw. Kama ni ukahaba umefanya, lakini ngoma bado ni draw. Haleluya. Hakuna msaada kwa kingine chochote kiwacho. Wakati huu waganga wa kienyeji walikuwepo. Haleluya. Matajiri walikuwepo. Kama ni wapika pombe walikuwepo mashuhuri. Haleluya. Jana nilikuwa nazika msiba fulani wa mfanyakazi mwenzetu alifiwa na mama yake. Wale watu toka siku ya kwanza Ijumaa nilipolala pale msibani, nikawa naona tu kundi fulani la watu fulani. Jana ndo likajidhihirisha kabisa. Wanalia wanasema siku ya Jumamosi yule mama alikuwa anapika komoni ambayo haipigwi Kigamboni nzima. Sasa tutaipata wapi tena komoni ambayo alikuwa anapika huyu mtu? Nikasema la hasha. Na ilivyo bahati nzuri watu, yani mambo yanavyokuwa kumechiwa, alikuwa anapika pombe yeye, zamu yake ilikuwa ni Jumamosi, na kuzikwa kazikwa Jumamosi. Yaani badala ya siku hiyo ndo angepika komoni iliyo nzuri, siku hiyo wanamsindikiza kwenda makaburini. Wanalia komoni nzuri wataipata wapi? Hey. Haleluya. Nikasema hao walikuwa wanatumaini kwamba komoni nzuri inapatikana kwa yule mama. Wanamlilia, je, sisi ni tumaini letu ni nani tuliookoka? Ulivyozunguka mji huu vyatosha. Sina muda mrefu leo, yani hapo tu muda wetu huko pale pale, hata dakika 15 mimi huwa zinanitosha. Wanakwaya wamehubiri, ni ujumbe tosha. Haleluya. Kwa hiyo huyu mgonjwa akakaa pale kwa kipindi kirefu. Wengine wanapotaka kuinuka, anapotaka kuinuka, wenye msaada tayari wanakuwa wamefanya nini? Wameinuka. Yeye anakuta ngoma draw. Kila anapotaka kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wana kikomo cha kutoa. Usione mwenzetu alikuwa anatoa hapa sadaka za shukrani, yamkini ndugu walikuwa tayari wameshafikia kikomo. Nyewe washirika wa hapa mnamjua. Kwanza mimi siku ya kwanza nilipomkuta amelazwa pale nikasema, kanisa limegeuzwa hospitali. Kumbe wamekwisha kutibua mambo mengine kule yameshindikana. Kila wanapokwenda wanaambia lete kondoo. Wanadamu ndugu, na sidhani kama hawana pesa wale ndugu zake, lakini wakasema oh, kila punda anakufa na mzigo. Wakaona Bwana, yani tuanze, tumeunguza vyote hatujapata msaada, sasa tena tuanze kuchanga mambo ya kondoo. Lakini unapoweka tumaini kwake, ukageuka ukaangalia msalabani, ukasema ya kwamba ninayatoa maisha yangu, mimi ninageuka kwako. Ndio maana Yesu alipokutana naye akamuuliza, wataka kupona? Yeye Anza mbwembwe zake, Bwana wewe unajua mimi maji yanapotibuliwa huwa sina mtu wa kuniweka hapo. Mchana wa leo Yesu anakuuliza, wataka kupokea? Usilete mbwembwe zako. Wewe ni kutii tu. Yaani hapo kwa Yesu huwa ni mwendo wa kijeshi tu. Tii kwanza, alafu reason zitakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ya kwamba sasa hivi leo, japo tunatakiwa tuzipime, maana kuna wengine kama ndugu yangu umesema unatoka Mabatini, kuna yule mama anayetukanyagaga migongoni kule kule Mwanza, Yaani yeye anatugeuza, anatukanyaga, anatembelea juu ya. Na mimi natokea Mwanza, wewe ni ndugu yangu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msaada huo unakoma. Watakupa fedha, watakuchangia, lakini itafikia hatua itakoma. Kwa hiyo usije ukanung'unika, ukaanza kuwaza. Kama nilikutana ndugu ya jamaa yangu mmoja ananiambia, sasa mimi kaka yangu anao uwezo lakini ananiangalia tu, mimi bwana nataka nirudi kwetu. Nikamwambia wewe, kwani ndugu yako yeye nani alimshika mkono? Yule sijui yeye kidogo kasoma akapitia, lakini anatuangalia tu. Kwenye kufanikiwa ndani ya Yesu hakuna ya kwamba umesoma sana wala nini. Ila kufanikiwa kwetu tunaweka tumaini kwa Kristo.
Amina.
Utake mke, weka tumaini kwa Kristo. Haleluya. Mimi wanawaambia, nilipotaka kuoa sikuwa na msaada wowote, nikajiingiza kichwa kichwa. Haleluya. Na mimi hata ukiangalia video yangu na mama yuko hapo kwenye msafara wetu, tulisaidiwa na malori yale yanayobeba miwa ya Kilombero. Ingiliwa na msafara wa malori yaliyobeba miwa. Haleluya. Nikasema potelea mbali, nayo Bwana ameyaleta na mimi nionekana nina msafara mkubwa kwenye harusi yetu.
Yes. Yes.
Sasa vijana wanawaza mpaka ndevu zimekuwa kama za mzee Magesa hapa. Unaanza kuwaza, oh, mimi sijui sasa makanisani nako sijui kuoa kwenyewe mpaka sijui nini. Wewe amua ya kwamba Kristo, mimi ninahitaji mke.
Yes.
Wao wanachotaka kwamba sijui shamla shamla nini. Mimi ninachotaka ni kuoa. Mimi ndicho nilichoamua. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuwa na msaada ya kwamba labda nitampigia baba yangu anitumie mahali. Pole wewe unayetegemea wazazi. Mungu amekupa uzima, amekupa afya, na cha zaidi umeokoka. Unahofu nini? Unahofu nini? Hapana msaada kwa yote awaye, msaada uko kwa Kristo. Na mimi nilimwambia Kristo, mimi na wewe. Kachekecha wewe kwenye kamati wanapiga sijui nini. Nikamwambia mambo yako bie. Nikatumbukia vivyo hivyo.
Yes.
Na siku hiyo tukametameta. Tukametameta. Mpaka leo tunaendelea na wife.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Na wala tujatikisika kutoka kwa Kristo. Chakula cha mboga ni Zaburi ni nini? Mithali, Zaburi hii Mithali anasema chakula cha mboga pamoja na mapendano ni bora kuliko nyama za mabeberu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaliweka tumaini letu kwa Kristo na mpaka leo hatujajuta, na bado ninaendelea kumtumainia Kristo. Iwe ni kwenye ukame, Kristo anabaki kuwa Kristo kwangu. Iwe ni kwenye raha, Kristo atabaki kuwa Kristo kwangu. Situmaini msaada kwa mwanadamu. Huyu mtu walimtenga wakasema sasa Yeye mwenyewe aanze kutaabika. Sema Bwana, kila siku tunachukua gharama kukupeleka. Tunashinda pale njaa, hata kazi zetu hatujalishi. Tunasubiri malaika washuke watibue maji. Alafu maji yanavyotibuliwa, tunapokubeba yamkini wewe unaanza mbwembwe zako, wakasema ehe, tunakuachia msala wako. Mkabidhi Yesu. Si ndio uliyomtumainia? Alipomwambia ninataka kupona, pale pale alipokea uponyaji wake. Na hata leo mchana huu wa leo, baada ya dakika 10 unakwenda, yani kadiri utakavyofungua moyo wako, unakwenda kupokea muujiza wako. Haleluya. Kwa wale wanaoamini Upendo Christian Center huwa hatuna kubabaisha. Ila kama ukija kama unaenda kwa mganga wa kienyeji itakuchukua muda. Si unaona hata ili geti walikuwa wanapona kweli kweli, lakini iliwachukua miaka 38, kila siku yuko pale getini. Maji yanavyotibuliwa wenzake wanapona. Haleluya. Ndivyo ilivyo hata hapa. Wewe si unakuja kuangalia mbwembwe za Upendo Christian Center, lakini kuna mtu mmoja anakuja mazima mazima anasema nataka nikutane na Mungu aliyoko madhabahuni mwa Upendo Christian Center. Ninachotaka leo ninakwenda kukutana na madhabahu ya Upendo Christian Center. Unaingia mzima mzima. Wenzako bado wanatafakari, wanakuta maji yameshatibuliwa, wanakutana na neema za Kristo. Haleluya. Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma. Yes. Nitainua macho yangu nitazame milima.
Sasa tunakwenda kuinua macho yetu tutazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada unatoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana
Msaada uko katika Bwana
aliyezifanya mbingu na nchi.
aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa wanadamu hakuna msaada, kwenye hakuna msaada, lakini msaada uko kwa Kristo peke yake. Tatu,
Asiache mguu wako usogezwe,
anasema hatoacha hata mguu wako usogezwe,
asisinzie akulindaye.
wala hawezi kusinzia anapokuwa anakulinda.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Hajawahi kusinzia wala hajawahi kulala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Una mlima gani ambao unauona mbele zako? Kuna wakati unatembea mpaka unainua macho yako, yaani kila unapofumba unaona tatizo lililoko mbele yako. Huo ni mlima. Kaka yangu wa tumbo moja ni mfanyabiashara, yuko hivi, lakini wameshindwa kweli kunihudumia, kunipeleka mimi kwa uvimbe huu, wameshindwa hata kutoa hela zao wakanipeleka hospitali. Usiwanung'unikie, wale ni wanadamu. Wewe mgeukie Kristo uliyemwamini kwamba ni tumaini lako. Mwambie Kristo, hata hili kwako ni gani? Ni kama tone la maji. Inua macho yako utazame milima na vilima, uone msaada utatoka wapi. Msaada, hakuna msaada kwa binadamu, hakuna msaada kwenye kazi zetu, hakuna msaada kwenye biashara zetu, hakuna msaada kwa wachungaji, hakuna msaada kwa wazee wa kanisa, maana na wao wanamtegemea Kristo aliyetuokoa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Hacha wataje magari yao, hacha wataje farasi wao, hacha wataje elimu zao, lakini sisi tunalitaja jina la nani? Haijalishi Dar es Salaam ulikuja na gari la ng'ombe, Kuna wapo hapo waliokuja na gari yani walidandia lifti kwenye gari la yale magari ya ng'ombe. Si wapo? Wengine walidandia magari ya kuleta viazi kutoka Mbeya, sijui Njombe wapi. Haleluya. Kuna wengine walipanda treni, wengine walipanda ndege, wengine sijui nini. Hayo yote sisi tunayahesabu ni kama bure. Sisi tumekuja tunalo tumaini kwa Kristo. Wacha wao wataje mali walizo nazo, lakini sisi tunalitaja jina la nani? Wacha wataje mambo yao wanayojisifia ya kwamba sijui ukienda Sumbawanga, sijui twende Kongo, Sisi tunakimbilia madhabahuni kwa Bwana, maana hapo ndipo palipo na uzima, maana hapo ndipo palipo na bonde la kukata matatizo, la kukata maneno. Haleluya! Na bonde hilo aliko kingine, bonde hilo liko Upendo Christian Center, mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu Gaspar Muyovela, yani akiwa amewakilisha Kristo mahali hapa, lakini si yeye. Maji yanatibuliwa pia mahali hapa, na maji yakishatibuliwa, wewe mmoja mmoja ukajizamishe. Yeye anakuuliza wataka kupona? Praise. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia